Ya bwana, unaambiwa mwigizaji wa The Fast and Furious wanamuita Vin Diesel ameingia kwenye orodha ya mastaa wengine ambao waliokumbwa na kesi za unyanyasaji wa kingono. He bwana, imeripotiwa kwamba nyota huyu anakabiliwa na kesi ya uzalishaji wa kingono kwa aliyekuwa msaidizi wake. Tukio linatajwa kuwa lilitokea wakati wa uandaji wa production ya filamu ya Fast 5 mwaka 2010 ambapo Johnson, huyu alikuwa ni msaidizi wake, amedai kuwa alivamiwa na kuanza kumkiss na kisha kufanya naye mapenzi bila makubaliano. Huyu ni Vin Diesel, alimvamia binti huyo, alimkisi, baada ya hapo mambo mengine akaendelea. Bwana, kwa mujibu wa nyaraka za kisheria zilizodakwa na Variety, Johnson ambaye aliajiriwa na kampuni ya filamu hiyo itwayo One Race kama msaidizi wa Vin Diesel amedai kuwa tukio lilitokea kwenye chumba cha Vin Diesel katika hoteli ya St. Regis iliyopo nchini Atlanta. Ya, bwana, chumba cha Vin Diesel katika hoteli hiyo ndipo ambapo tukio lilifanyika. Wakati Vin Diesel akifurahi pamoja na wanawake wengine, Johnson aliambiwa amsindikize amtoe nje ya hoteli ili kuepuka paparazi. Bwana, kama unavyojua mapaparazi wanapiga picha afu baadaye inakuwa ile zinapostiwa afu content zinakuwa kama zote kwa wale ambao wanamiliki media. Ya hebwana, na badala yake Vin Diesel alitumia nafasi hiyo kumnyanyasa kingono na kumbaka mdada huyo. Hebwana, hata hivyo mwanamke huyo Johnson anasema kwamba alikaa kimya kipindi chote hicho kwa kuhofia nguvu kubwa aliyokuwa nayo mwigizaji huyo ambaye amecheza filamu za Fast and Furious. Ikiwa yeye ni green card holder, yani sio raia bali ni mkazi tu wa kudumu nchini humo. Ya hebwana, hayo ndo ambayo yameweza kumkumba Vin Diesel. Na tunafahamu kwamba mastaa wengi wamekuwa wakikumbwa na skendo kama hizo. Mimi sina mengi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva. Pia napatikana Facebook kama Omboy JR pamoja na TikTok kama Tino la Diva. Lakini pia napatikana kwa namba za simu za 0629 81 30 80. Unakuwa unatisha sana. Shout out kwako wewe mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukinifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa The Excellent Show. Tutakutana baadaye.